Ni tukio la utambuzi wa majukumu ya kijamii ambalo leo linadhihirishwa na baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Machinga Complex lililopo jijini Dodoma. Kwa pamoja wamejumuika kutoa msaada kwa watoto yatima waliopo kituo cha Ndachi wakiongozwa na mwenyekiti wao Nyamage Kingamkono, huku wakisema dhamira yao ni kushirikiana na jamii lakini pia kuwasaidia wahitaji.
Sisi wafanyabiashara kwa umoja tumeweza kuona kwamba kwa vile tunafanya biashara tuweze kurudisha kwa jamii faida ndogo ambayo tunaipata, tuweze kugawana na watoto wadogo hawa ambao wamekosa msaada kwa namna moja au nyingine, whether kwa kukosa wazazi, whether kwa namna yoyote ile, lakini wamekuwa na shida. Lakini kuna wenzetu ambao tumewakuta hapa, wao wameweza kuwatunza na kukaa nao. Sasa tunajua hawawezi kuwa wanakamilisha. Sisi kama wafanyabiashara soko la wazi Machinga Complex, kwa pamoja uongozi wote wa soko tumekuja, lakini pengine wakati mwingine Mwenyezi Mungu akatujalia zaidi.
Hata hivyo, hapa wanang'amua sababu zilizowasukuma kutoa msaada huo, wakisema watoto hao wanahitaji faraja, msaada wa kiuchumi na kiroho. Wafanyabiashara hawa hawakuishia kutoa msaada, waliwaasa watoto hao kutojihisi wapweke na kwamba wanatakiwa kutambua kuwa wapo watu wanaowajali na wanaweza kuwa msaada katika safari yao ya maisha.
Ni waase watoto wangu wadogo zangu, naamini wengine wanasoma wako sekondari, labda wengine shule ya msingi. Msione kwamba ni wapweke. Mungu anawapenda na ndio maana anawatunza, na ninaamini atawafikisha mbali sana.
Nafarijika sana na ninayo furaha kubwa sana kuwaona mkiwa na nyuso nzuri zenye furaha. Hii inamaanisha kiasi gani ambavyo mna imani kubwa juu yenu. Nasi pia hatukuwa mbali, tukasema tuje tuchukue baraka zenu, na nimefurahi sana kuona mnatuunga mkono, na sisi tunawaahidi tutaendelea kuja kila nyakati na kila wakati ambako Mungu ataendelea kutupa neema hiyo.
Msijione mko wanyonge, msijione mmeachwa, ni changamoto za maisha zilizopo. Kikubwa ambacho napenda kuwashauri, msikilize walimu wenu, msikilize walezi wenu, mfuate wanaowafundisha, mfuate wanaowaambia. Kila kitu kina changamoto zake. Kwa hata nyie kuwepo hapa ni neema tu ya Mungu pia. Kuna wenzenu ambao walitelekezwa kabisa, hawajaweza kupata msaada kama nyie mliopo nao. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambacho tumejaliwa kidogo hichi tulichokijitoa kwa ajili yenu nyie, ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Mbali na kwamba hili lilikuwa ni fursa nzuri ya kuwapa matumaini, lakini pia mlezi wa watoto katika kituo hicho Saidi Kulele alitoa shukrani zake kwa wafanyabiashara akisema msaada huo ni muhimu na ni mahitaji yao ya kila siku. Aidha, aliwasisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kijamii katika kusaidia watoto yatima, huku akiwahamasisha wengine kuiga mfano wa wafanyabiashara hao wa Machinga Complex.
Kituo chetu hiki kimeanza mwaka 2016 mpaka leo tuko hapa. Tulianza na watoto wachache kama 20 hivi, lakini mpaka sasa hivi tuna vijana kama 65 ambao wapo katika hali ngumu, mayatima. Sisi hatuna cha kuwalipa, bali yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipeni na ndiye anayeona dhamira zenu na nia zenu. Kwa nini mmefika hapa, yeye anajua. Lakini pia katika ufikaji wenu hapa ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu alishaelekeza kwamba toweni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakapokuruzukuni kabla ya kuwafikieni umauti.
Tukio hili limeonyesha nguvu ya mshikamano katika jamii na umuhimu wa kusaidiana kama sehemu muhimu ambayo inachangia uboreshaji maisha ya watoto yatima. Nuru Mangi, TMC News, Dodoma.